Okay, Celine, sasa basi uniambie sasa tuko wawili peke yetu, uniambie ama tuko hivi. Niambie ukweli, umeenda kufanya nini kwa Raf?
Si mimi naenda tu kutafuta venye naeza ishi venye ulinifukuza.
Unaweza ishi kwa Raf, kwa nyumba ya Raf? Unataka kuishi na bibi yake na mtoto wake na Raf mwenyewe. Raf yenyewe hata si relative wetu.
Si mimi naenda kujisaidia, si ati namtaka ama naenda kuharibu nyumba yake.
Sasa sikia vile umeruka. Sasa kumaanisha wewe ndo unasema unamtaka. Mimi sijasema kama unamtaka. Mimi nimekuuliza ulienda kufanya nini huko na Raf pia kuna bibi zake. Sasa kama ni shelter basi si Raf angekuwa shapea watu wengi shelter.
Mi venye ulikuwa umenifukuza, si ulikuwa unadai niende wapi na wewe tu ndo nakujua hapa.
Sasa ni mimi tu ndo unanijua. Shida ni mbona umeenda kwa Raf?
Ulinifukuza.
Ulienda kufanya nini? Kwani mama madhe alikutuma kwa Raf?
Mbona unaniuliza maswali mingi hivi?
Si nimekuuliza juu sasa tuko wawili peke yetu. Labda saa zile huko kwenda.
Tuko wawili na ndio unanirecord.
Sasa na record just for my safety. Na record tu just in case.
Mimi siwezi kakuroga juu wewe ni sister yangu. Hakuna kenye naeza kufanyia.
Labda madhe
Aje hapana, hakunituma.
amekutuma uende kwa Raf. Labda hata shaona hizo vitu zote. Sasa nataka tu ufanyie Raf. Ulikuwa unafanya nini na mtoto wake? Unajua hizo ni aibu nyingi unanionyesha for real.
Hakuna kenye nimefanyia mtu. Ni tu ile kubambika tu na yeye, but hakuna kenye naeza mfanyia.
Mbona hizo siku zote huku unabambika naye, ni leo tu ndo umeenda? Leo siku yenye umetoka sijui hata umefikaje hapo. Unajua venye nimefika kwa Raf mbio mbio hadi like sasa wanaona tu like familia yetu ni ya uchawi tu.
Mimi si mchawi.
Niambie, madhe alikutuma ama ni nini?
Hapana kunituma.
Wewe unajua unanipatia tu pressure nyingi yaki. Mimi niko na tu pressure nyingi, bado sina job, bado hakuna venye tunaweza ishi. Sasa mi sasa sijui ni nini nitafanya. Hizi ni mapresha nyingi tu. Ama fanya aje, enda tu kwa ule beshte yako mwenye ulilala kwake jana, alafu ukae kae hapo.
Sasa niende hapo nimejua ako marriage. Sasa naeza enda alinisaidia tu hiyo usiku.
Sasa ulilala huko, ulikuwa umelala wapi?
Hakuna the way naeza enda.
Na ulilala, si ulilala tu hapo.
Haki wewe nisamee tu.
Sasa uende uonge na
Nipe tu one month basi nitafute do nijipange. Nitafute hata kazi.
enda uonge na yeye basi ukae hiyo one month utafute kazi.
Hawezi kubali.
Juu mimi naye kwangu naye sitamani tena urudi, sitaki.
Ndio alinifanyia tu favor. Hawezi kubali.
Na mi kwangu pia usitaki urudi. Juu mi nimechoka, mi hizi ni ma stress nyingi zenye mi sitaki yaki.
Sasa nitaenda.
Wewe itabidi tu utafute uende tu kwa beshte yako basi ukae. Alafu ukipata hiyo kazi pia mimi sahii ni kung'ang'ana. Unaona hiyo nyumba yenye niko?
Si tutang'ang'ana na wewe, si ulishanikubalia ya kwanza. Sasa nini mbaya?
After sasa kumaanisha mimi sahii siwezi kuamini juu kulingana na vitu zenye imetokea hii past few days. Past day yenye uliniambia hapa ati madhe sijui alikutuma nini nini. Kumaanisha hata madhe unaona hata hiyo 200K yenye kumaanisha kutumia kwa shamba alitumia kwa hizo vitu hizo uchawi zenyu zako na yeye.
Lakini mi hata mi si mchawi, mi hata sijui kushika dawa ama kufanyia dawa nini.
Sasa kama uliagree na madhe kumaanisha wanasemanga wanasema ukitembeanga na mwizi we pia ni mwizi.
Yeye aliniambia tu nikuwe close na yeye. Hapana, mi si mchawi, mi hata sijui venye alifanya hizo vitu.
Mi sasa mimi naye sijui venye nitakusaidia haki. Mi sijui.
Aki wewe nikubalie tu nikae hapo kwako nini.
Mi siwezi kubali uishi kwangu kwa sababu mi siwezi
Sasa nitaenda wapi? Na wewe tu na Rafu ndo najua hizo nyumba zenyu. Sasa nitaenda. Si mnipe time basi nitafute job. Nijipe shughuli.
so upatiwe time. Time mpaka lini? Time mpaka lini?
Nikishapata job.
Juu mi naye si intend kuishi na wewe bado.
Juu siwezi enda home umejua pia hali ya mum home venye kuko.
Mi naye sitaki kujua stori zenyu waki. Mi kwanza itabidi tena niende niulize mams.
Huyu si ni mamako, sa stori zake aje.
Itabidi nimuulize juu siko sure kama ni mamangu.
Huyu ni mama. Mi najua ni mamako.
Mamangu anaweza nifanyia, anaweza fanya ndoa yangu iharibike na anaweza fanya job yangu iharibike, anaweza fanya fadhe akufe. Na anaweza haribu kila kitu yangu, mamangu. Hata wewe ungekuwa kwa shoes yangu saa hii.
Si maybe shetani ndiyo ilimuingilia. Maybe sikupenda kwake.
Shetani gani? Shetani gani? Sio nyumba nafikirianga ni ya watu wenye wanaomba. Kwani ni nini? Nini ilirudi kafanyika watu wakaanza kwenda kwa uganga?
Maggie, si unajua spirit ya ule bro yetu ilikuwa inatusumbua. So that's why aligeuza.
Inawasumbua kwani spirits watu waendanga church na watu huomba. Kwani hiyo kitu nimewambia mara ngapi? So watu waendanga church na watu huomba. Na kwanza madhe alikuwa ameshikilia na kumbuka wakati alikuwa anatuambia ati mara muende church yenye kila Sunday tu kwa tunakosa kwa kuenda church. Sasa nini ilienda ikafanyika ameanza kwenda kwa mganga. We pia ndio unaanza kumfuata.
Aki mi sijui, mi hata sijaenda kwa mganga.
Ai mimi
Aki wewe nisamehe tu, nipe time tu aki.
Mi naye hakuna time. Unaona mi nilikuwa nimekubali kwa nawe, lakini after nimeona
Si ulishanikubalia, sasa mbona uniruke tena?
si nilikukubalia lakini but after nimeona we na madhe mmeconnect kuniharibia nini? Sioni. Nimekasirika sana. Hakuna beshte yako yote mwenye anaweza kupatia fare uishie. Hebu songa hapo kwanza. Hakuna beshte yako mwenye anaweza kuconnect, anaweza kupea hata do.
Aki hakuna, hakuna.
Ah. Na wewe kwani ulikuja?
Wenye nilikuwa naongea nao tu ni wenye wamenikubali wananitafutia job.
Na kwani kwanza ulitoa wapi do fare ya kukaa? Kama unasema madhe ali nini? Ulikaa na do ngapi?
Nilihustle tu.
Ulikaa na do ngapi? Ndo nijue.
Tao mbili.
Thao mbili. Ama tupigie Rafu tumuulize kama kuna thao mbili uende home sahi.
Aki Maggie, si unajua maisha home venye kuko.
Hutaki kurudi home.
Mi sidai kurudi home.
Kwangu pia sikutaki.
Sasa nitaishi wapi? Unajua mama anateseka na analimia tu watu.
Itabidi uende kwa wewe
Sasa nitaenda kumwongezea gharama na unajua pia niko na ball. Si nimekwambia unipe time nitafute job.
mi siwezi ishi na wewe Selina, aki siwezi. Mi sahi sikutrust 100% sikutrust. Labda hata sijui kama them kutuma tena uniharibie maisha uniue sasa.
Hapana, hajanituma. Mi venye aliniambianga hiyo story tu, hakuna kenye ameniambia tena.
Wewe tufanye aje? Mimi wacha mimi nitafute hiyo 2,000. By leo ukuwa umetoka hapa. Juu mi sitaki mambo nyingi. Mi nataka nikutafutie 2,000 hata kama utapanda gari. But hiyo 2,000 sikupatii do hivi na kukatia gari na kuletea ticket. Tumesikizana? Tumesikizana Celine, na kuletea ticket.
Aki hapana Maggie.
Nataka kwenda kupigia Rafi in case kako nayo, kama hawana pia nitatafuta venye nitatafuta. Nikupatie hiyo 2,000. But sikupatia 2,000 hivyo. Mimi ndo naenda kukata gari yenye natoka usiku. By asubuhi uko umefika home.
Mi siendi home.
So unataka aje Celine kama hutaki kwenda home? Eh? Unataka aje?
Mi nadai unipe chance. Second chance at least.
Mimi naye kwangu naye uishi. Sasa tunarudia mbona maneno? Nimekwambia kwangu naye uishi na kutafutia fare uende kwa mama yako. Sawa? Wewe enda tu home. Malizana na madhe alafu mimi nitajua venye nitafanya. Nitafikiria kama utarudi sawa. In case utarudi. Sijasema we ni mchawi ama we pia ni nini. Nataka tu niwape time na madhe kwanza, sawa? Nataka tu niwape time na madhe.
Maggie, mi hata mi naogopa kwenda huko home sasa.
Sasa mbona unaogopa? Tena unaogopa mamako?
Si venye unamwogopa si hata ni mamako.
Ah, mimi nataka si hatujasema we ni mchawi. Labda umetumiwa na madhe. Lakini sasa mimi nataka uende ukalishe madhe kwanza, umuulize nini ilifanyika.
Aki maisha home ni ngumu sana.
Najua ni ngumu, hata pia mimi naelewa ni ngumu. But sasa huku mimi kwangu ndo ni ngumu. Unaona hata past few days umekaa na mimi hakuna supper ama nini. Venye ulikuwa umezoea yangu nakula anytime. Sasa hakuna. Sasa hakuna. Let's just do this. Wewe enda tu home na kutafutia fare leo. Uko umetoka. Kama si leo, na kama sijakutafutia leo, utarudi tu ulale huko mahali ulilala, then asubuhi unaenda home.
Huko si ni kwa mtu au kama si nitaenda kwendanga.
Wacha uende umuongeleshe ama nitamkuongelesha yeye basi ulale huko for now, ukaa natafuta fare. By kesho asubuhi uko umeenda, nikienda kukubukia gari.
Sawa, mbona usiniasolie basi unirentie nyumba nipate job nijilipie.
Hey. Tena mimi bado nikurentie nyumba kama yangu inafungwa.
Sikuingia tu ya kwanza nijiasolie.
Yangu inafungwa, yangu sijalipa 2 months inafungwa. Wewe unaniambia mimi nikurentie nyumba. Yaani uko normal? Yangu si ndio hiyo, hata ulikuwa hapo akiateka akikuja hapo akiniuliza story ya nini. Bado unaniambia nikurentishe nyumba. Kurentisha nyumba inamaanisha ni deposit plus nini, ni pesa ya nyumba. Sina. Guy. Mi wacha mi nita nikakutafutie tu. Nikakutafutie then we'll know what to do. Wewe uende tu home kwanza uongee na madhe. Shaongea na madhe. Alafu sasa mi nitawapigia simu. But first nitaanza kuchunguza kama madhe ni mama yangu kwanza. Juu kulingana na venye vitu zenye amefanya, sidhani kama mama anaweza fanyia mtoto wake hivyo. Sidhani. Poa. Ni hivyo tu. Tumalizana tu, mi sitaki mimi naenda tu kufanyia hivyo tu. Kama sister mwenye anacare, let me just Nikuangalilie tu fare. Uende home kwanza. Hadi venye ulikuja hapo ungekuwa umeniambia. Sikuwa najua unakuja. But ishafanyika, ishafanyika, ushakam. But let's just do this. Nikutafutie fare. Then uende kwanza urelax ujue. Muende kwanza uongee na madhe.
Lakini leo mimi ndo niko na shida, maybe kesho ni yako, mimi ndo nitakusaidia.
Mi mwenyewe niko na shida. Mimi yangu hata huwezi fikia. Mi yangu huwezi fikia na mi nakwambia.
Maybe kwa saa hii. So
Hakuna, but ni sawa tu. Hivyo tu, hivyo tu. Acha tu tumalizie tu hapa nikwambie tu. Nikwambie tu nitakutafutia in case nimepata leo nitakuwa nimeshaenda kubukia gari. Ukuwa umejipanga, but nitakupigia simu nikwambie. Sawa? Okay. Guys.